As I told you, leo tuko niko blessed in the studio na Jimmy Gait kutoka Kenya na ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa muziki wa Injili Africa. Karibu sana kwenye show, brother. How you doing, man?
I'm good, I'm good.
You're good, right?
Nashukuru sana.
Yeah, miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunawazungumzia way back kwamba walishawishi sana vijana wa Kenya waimbe muziki wa gospel uwatengenezee pesa, lakini bado wakiwa na muonekano huu, alikuwa ni Jimmy Gait, umeona bana, na ni kupitia rekodi zake ambazo zilikuwa kubwa na alikuwa akiziperform kwenye matamasha makubwa sana. Karibu sana kwenye show.
Nashukuru sana kuwa hapa.
Sasa hivi niambie speed ya watu kubadilika from muziki wa dunia tunavyoita huku Bongo kwenda kwenye muziki wa gospel. Juzi nimesikia Wahu naye amekuja kwenye gospel, si ndio eh? So speed ikoje right now in Kenya?
Yeah. Nafikiri wajua Wakenya wanapenda gospel kwa sababu Kenya ni a Christian nation.
Yeah.
80% ni Christians. Kwa hivyo wa audience wengi sana wana appreciate gospel music.
Ndio.
Tuna makanisa mengi sana, kwa hivyo kila Sunday watu huenda makanisani sana. Kwa hivyo hata ukienda kwa clubs Nairobi ama anywhere in Kenya utapata gospel music ikichezwa, yani kila mtu anaamka kwa sababu gospel music, alafu tumeipackage in a way that yani unaweza ukaienjoy.
Ndio. Unaweza ukaenjoy. Sasa unajisikiaje unapokuwa kwenye club una perform, unaona mtu ameshakunywa pombe kalewa kinoma, afu unagonga gospel yako na mtu anakula anaruka kinoma na gospel yako wakati tayari yuko viroba?
Wajua inamaanisha kwamba gospel music ni powerful.
Oh.
Imagine secular music haikujangi kuchezwa kwa church.
Ndio.
Eh? Lakini sisi yetu it's so powerful, inavuka border, inaingia mpaka kwa clubs. Unapata wasee kama kuna ngoma moja nimefanya club banger sasa hivi ina hit sana kwa clubs, inaitwa Kuna Day. Ukisikiza hiyo beat yani banger banger.
Benga.
So nashukuru Mungu sana kwa sababu muziki wa gospel umekubalika sana Kenya, na niko hapa kwa sababu naamini ya kwamba hata Tanzania muziki wangu utakubalika, na napenda Tanzania sana yani nimefurahi kuja hapa.
Ndio. True that, true that. Yeah, man. Tuko na Dabo, of course, ni miongoni of course mwa wasanii wa muziki wa reggae na unaweka huko danso na vitu vingine. Stay tuned, kuna video ataitambulisha ambayo pia ni soundtrack ya filamu mpya, lakini pia wana show kesho ambayo inatambulisha hiyo filamu na mapacha wataperform, ndio maana hapo kwenye Friday Night Live. Karibuni sana kwenye show, ni aje? Bana, mchukua mic kutoka kwa Jimmy kwanza. Sasa hivi harakati sizisikii.
Bwana poa.
Mapacha, harakati sasa hivi sizisikii, harakati ambazo mlikuwa mnaziongelea awali za muziki wenu, sasa hivi naona kama mmetulia sana.
Harakati gani? Harakati ndo kama hizi unazozisikia sasa.
Yani nikae kabisa.
Hizi ndio harakati.
Ehe.
Si ndio harakati zenyewe hizi au unataka harakati gani labda?
Yeah, Dabo,
Ndio hizi.
Yeah, man.
vipi?
Everything cool.
Nimezungumza na Chibwa juzi kwenye E-News, akathubutu kusema kwamba huyu ni msanii Chibwa ambaye amefanya collab hivi karibuni na kina Elephant Man, alikuwepo kwenye ngoma kubwa ya wasanii wa danso Africa.
Yeah, man. Sawa, sawa.
Amesema muziki wa danso ni mgumu sana Tanzania, haulipi, kwa hiyo anahama. Sio kwamba ataacha kufanya muziki wa danso, atahama genre na kwenda kufanya muziki mwingine ambao utamuingizia pesa.
Yeah. Okay.
Unazungumziaje hicho kitendo cha msanii Loyo ambaye ameshinda tuzo za danso nyingi kinoma hapa Tanzania? Chibwa anawakimbia sasa hivi.
Ah, niweke tu kwa kifupi. Talking about Tanzania, nafikiri mimi katika genre ya mziki wangu mimi ndo msanii mwenye tuzo nyingi zaidi.
Haya.
Then mimi ndo msanii wa kwanza kwa genre ya mziki wetu kuwa nominated kwenye tuzo za dunia. Utakumbuka tulikuja kuongea hapa.
Ndio.
Nobody else amewahi kufanya hivyo.
Aha.
So maybe
Hata hard mad ya kufika hiyo level.
hakuna msanii yote Tanzania amewahi kufika. So basically unaweza kupata jibu. Then nasema kitu kimoja. Reggae, dancehall. Mimi ni reggae 100%, dancehall kidogo.
Yeah. Ndio.
Kitu kimoja nachoweza kusema ni kwamba huu muziki ni passion.
Ah.
Unapofanya inabidi uwe na moyo kweli kweli. So ukiona mazingira ni magumu kweli unaweza ukaquit, labda kama umeanzia sehemu nyingine. Ila mimi nakubali na naheshimu alichokisema Chibwa kwa sababu Chibwa is a good artist.
Okay.
He's my young brother. Mimi ni mmoja ya watu ambao wameinspire watu wengi. Kwa hiyo kama ameamua hivyo ni sawa, kwa sababu hii ni biashara. Kwa hiyo ameangalia kwa mlengo wake.
Yeah.
It's okay.
True that.
Amejaribu kutazama kile ambacho kinaweza kumletea faida, ila let's keep it real.
Tunatambulisha video mpya Jimmy Gait right now. You can talk about the video and introduce it.
Yeah, hii video inaitwa Cool Your Temper.
There.
Cool Your Temper ni ngoma ambayo inakupatia tumaini kwa maisha wakati ambapo unaona wengine wanabarikiwa na bado uko chini.
Yeah, man.
Saa zingine unaweza feel ni kama Mungu amekusahau.
Kafikiri.
Na sana sana wajua maisha iko hivi, either you're going into a problem or you are in a problem or you just came out of a problem.
Problem or you are coming out. Problem, yeah.
Na hiyo ni cycle ya life.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa hivyo lazima uchange attitude yako vile una face problems and challenges kwa life.
Yeah.
So kwa hiyo wimbo naambia mtu cool your temper, yani relax.
Okay.
God is in control yani. Yeah.
DJ Dare, let's do that, yo. Cool your temper. Inatambulishwa kesho pale Dar Live, of course. Kutoka kuna show kubwa kutoka kwa Mapacha, Dabo, video inaitwa Brother na kuna video nyingine inaitwa I'm Sorry. Our Country kutoka kwa Jimmy Gait. What was this song all about?
Actually nilikuwa nimeintroduce Cool Your Temper. Unajua niko na ngoma mingi sana.
Ndio. Naelewa, lakini umecheza the latest video ambayo ni Our Country.
Yeah, our country.
Yeah.
Na nimeifanya not just because of our country Kenya, kwa sababu tumekuwa na issues, political issues for the last so many months.
Yeah, ndio.
Na nikafanya kuhimiza our country that we will not go down. Lakini pia ina apply kwa any country.
Yeah.
Sasa hivi hapa Tanzania tunawaomboleza the 14 soldiers wenye waliaga dunia pale Congo, na I'm sure our country hapa Tanzania, nasema our country kwa sababu sisi ni East Africa, ni one country.
Ndio. Tuko ndio. Yeah.
Tumesikia huzuni sana na wengine wanaweza feel ni kama tunaenda chini, lakini nataka nihimize Watanzania ya kwamba Mungu yuko na sisi, we won't go down, we will come out.
True that. Okay.
Yeah.
Yes, kwenye filamu mpya ambayo tunaizungumzia soundtrack zilizotumika kwenye hiyo filamu, Mapacha ameigiza mule ndani, lakini pia Dabo naye ameigiza humo ndani. Tunaanza na Brother video, right?
Yeah man, brother.
Brother video inazungumzia nini?
Najaribu tu kumweleza mtu usiende mbele na kurudi nyuma, jaribu kuangalia maisha yanavyokwenda kwa sababu utafeli.
True that. Video I'm Sorry ni video ambayo inahusu mapacha ambao umeona kwenye hii video ya Dabo pia ya Brother, ambao ni miongoni mwa soundtracks ambazo ziko kwenye filamu inaitwa Tatu Chafu inayozinduliwa kesho pale Dar Live. Niambie kuhusiana na uzinduzi.
Ya, uzinduzi utaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kutakuwa na michezo ya watoto na vitu vingine vyote kwa mtonyo wa buku 5. Kwa hiyo tukutane Dar Live, kutakuwa na show kali, Mapacha, Dabo, Wakazi and all those stuffs. Tuta premiere movie kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tukutane wote pale.
Ndio. Yes, kabla sijarudi kwa Jimmy, umeniambia kwamba kwa sasa umesaini mkataba mkubwa na kampuni ambayo inakuwezesha wewe kupata shows nje ya nchi na umesikitishwa na kitendo cha Chibwa ku give up.
Yeah man. No, mimi sisemi Chibwa ame give up. Unaweza ukanitafsiri vibaya. Yaani we are all powerful, unajua kwa nafasi yetu, lakini niseme tu kuhusu mimi kwa sababu nisimzungumzie sana Chibwa.
Ndio. Ndio.
Chibwa ni mdogo wangu.
Aha.
Mimi nimesign Beyond Records kwa miaka 5. Kwa hiyo nitakuwa nasimamiwa na management iliyoko Sweden kwa sasa hivi kwa ajili ya kupata shows nje, kufanya videos na connections nyingine za kimataifa, yani vitu kama hivyo.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo huu muziki bado ni strong yani. Kuna njia nyingine nyingi tu za kupita.
True that. Yes, mnaotaka kujua mapacha wameigiza kama nini kwenye hii filamu inaitwa Tatu Chafu, mmeplay part gani mule ndani wazee?
Tumeplay kama majambazi. Majambazi, watu ambao tulikuwa tunatumwa na mzee Mengele, tunatumwa kufanya kazi.
Okay. Na ndo hizo part ambazo mmeplay tu wote wawili kama mapacha mmeplay majambazi.
Yeah.
Okay. So bad guys kama ambavyo mnakumbuka wale mapacha kwenye The Matrix, basi na hawa pia ndo villains pia kwenye filamu inaitwa Tatu Chafu inatambulishwa kesho pale Dar Live.
Bad boys.
So kama vipi wape support, kama ambavyo umesikia pia Wakazi is going to be on stage na kuna vitu activities kibao ukiacha tu kutambulishwa kwa hiyo filamu ya Tatu Chafu. Jimmy, umekuja Tanzania, umeshaanza kupokea simu kwa ajili ya collabos na issues zingine kama hizo na wasanii wa Tanzania.
Yo.
Sasa hivi milango iko wazi sana kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Nafikiri next week tunafanya kitu na Good Luck.
Aha, okay, good luck, yeah, the gospel artist namfahamu.
Yeah, na wasanii wengine kadhaa.
Okay.
But sana sana niko hapa kupromote muziki wangu ambao umebombea sana Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo nataka uvuke boda uje hapa kwa sababu napenda Tanzania sana.
Yeah. Ndio.
Nimekuwa nikitamani sana kuja Tanzania na nimefurahi sana vile nimekuja nikapatana na watu wasela wazuri sana yani.
Yeah. Okay.
Alafu salamu kwa street.
Kila mtu bana. Habari, habari, hata mjuani. Nairobi bana tuko kazi. Kila mtu ako shughuli.
Najua.
Hapa kuna undugu sana, kwa hivyo
Tanzania tuko friendly sana.
So friendly yani, hata ukienda kwa hoteli ama popote pale yani unasikia ni kama uko nyumbani.
Ndio.
Itabidi sasa ninunue nyumba hapa, nikuwe na two homes.
Umeona bana? Mwapenda wabongo eh? Aya, karibu.
Da. Asante sana.
Watakuibia wewe.
Lakini wajua nini? Juzi juzi tuko kwa traffic hivi.
Aya.
Mimi niko kwa simu yangu hivi. Nilikuwa nimeteremsha kioo. Da! Yaani nimecheki wase wawili wako kwa boda boda. Mmoja akashuka ka snatch simu yangu wakahepa.
Umeondoka na simu yako?
Simu yangu bana.
Karibu Tanzania. Walikuwa wanakukaribisha. Usio na chat kati kioo kiko chini.
So
Umeona namna zao kina mapacha yani.
sasa nime ama ni gang yenu.
Sio hao bwana.
Kama ni gang yenu tafadhali waambie
Bwana.
Uliko ni mitaa gani labda?
tafadhali wanirudishie hapa karibu Clouds hapo.
Ni mitaa gani?
Bwana kuuliza akawasiliana nao.
Oh.
Anyway, pole sana bwana Jimmy.
Ilikuwa noma bana. Yaani nilishuka kwa gari nasema da, niko da.
Ase Mikocheni mrudishieni jamaa simu yake bana.
Bana.
Kesho unajishika kichwa hivi unasema mayo mayo mayo.
Walikuwa wanakukaribisha Dar es Salaam bana. Pole sana bana. Pole sana.
But ni sawa, niko sawa, nimewasamehe.
Umewasamehe hivyo.